But by the way, Kamche, jana kuna taarifa kabla tuweze kuchambua magazeti mtazamaji. Mimi nilisema Kenya sihami na sitahama. Yaani hata hatujamaliza kupumzika kumwaga Kibaki, Wakenya wankuja na jengine. Haya, ilo jifuko la simba uliliona Kamche? Yaani mtazamaji, wa Kenya hawaishi vituko. Upige simu waswa watu wa Meru. Mimi nilisikia Meru Meru, nikafikiria pengine kumpatikana aina mpya ya miraa, nikichungulia hivi ambao maafisa wa KWS wameitwa, kuna nani? Kuna simba. Sasa simba kuna siku Kamche, yani simba mnamjua akae hivi tu 24/7 asipepese maskini, mkawa watumbua maafisa wa KWS kufika pale, kumbe ni carrier bag Kamche.
Mimi Mwamkondo mara nyingine waangalia mambo yanayo trend nkacheka.
Na
Uliposema Kenya sihami, yani wacheka, yani wajichekea tu mwenyewe washindwa. Hautazeeka ukiishi Kenya, by the way, haufai kuzeeka kabisa. Ukizeeka wamwona Mama Maliwaza, hebu wamwona Mama Maliwaza, unka karibu naye hapo, wamuona vile alivyo.
namuona azeki uma yuko ngangari.
Kenya ndipo. Mwamkondo, tuingie magazetini sasa na nadhani
Ni hewa safi.
Haya, twende kwenye magazeti basi Kamche, ukitufungulia mlango.
nikiangalia hapa taarifa zinazogonga vichwa vya habari vya magazeti, eh? Vichwa vya magazeti, kuna hili swala la ukuaji wa uchumi inasemekana imekuwa kwa kiwango cha asilimia 7.5, lakini mifuko ya Wakenya yasemekana bado haina pesa. Mwamkondo, sijui kama mfuko wako njaa ama bado wewe uko sawasawa na uchumi uliokuwa. Semekana umekuwa kwa asilimia 7.5 kutoka asilimia 0.3, lakini bado Wakenya wanalia hoi. Niko na gazeti la People Daily hapa ambalo kichwa chake kinasema Rich Economy Empty Wallets, na nasema ni kinaya kwamba uchumi umekuwa kwa asilimia hii 7.5, lakini Wakenya bado wanalia hoi, wakisema wengi wanahisi kwamba bado uchumi uko juu. Vile vile wataalam hapa kulingana na gazeti hili nasema kwamba Wakenya wajifunge vibwebwe, manake bado hali itazidi kuwa mbaya kutokana na bei ya juu ya mafuta, vile vile na maswala mengine kama vile vile hali ya uchumi kuwa juu. Gazeti la The Standard pia vile vile kichwa chake ni kwamba workers worst year as economy recovers. Haya yote ni kuhusu taarifa zilizotolewa jana na waziri wa fedha Ukur Yatani kwamba uchumi umekuwa, lakini Wakenya wanasema kwamba bado hawajahisi ni vipi uchumi huu ulivyokuwa. Kilimo, sekta ya kilimo inasemekana kuathirika zaidi, kwamba haikukua, imepungua kwanza kwa sababu anasema imepungua kutoka asilimia 5.2 hadi asilimia 0.2. Kwa hivyo ni baadhi tu ya sekta ambazo zimeathirika, ni baadhi ya maswala ambayo kulingana na magazeti wamepatia kipaumbele hii siku ya leo. Sijui kama una gazeti gani Mwamkondo, kabla niingie huku ndani ndani ya magazeti nione kama kuna yepi mapya.
Na mtazamaji, kama alivyoamba mwenzangu, ni sehemu ya kudurusu tu baadhi ya magazeti humu nchini, na niko nazo nakala mbili mkononi, ni nakala ya The Star na kwenye kimeza chetu kizuri ni nakala ya Daily Nation. Lakini kwanza nianze na nakala ya The Star mtazamaji, ambapo ukurasa wa 10 wa gazeti hili, Wizara ya Afya sasa imeonya kwamba kuna mfumko ama kuna chimbuko linalotarajiwa la malaria hususan katika maeneo ya magharibi mwa Kenya na vile vile pia ukanda wa Rift Valley. Kwa hiyo hayo ni ya kupigiwa tahadhari. Na nikiangalia ukurasa wa gazeti la 9 mtazamaji, kwenye gazeti hili la The Star ni kwamba majaji takriban 8 hadi kufikia sasa wamepitia kwenye lile jopo la kuchunguzwa tangu katiba mpya mwaka 2010 kuweza kupitishwa. Wa hivi punde ni Jaji Juma Said Chitembwe, na kuna majaji ambao kwenye jopo hili waliponea. Wale walioponea ni pamoja na aliyekuwa jaji wa mahakama ya juu Jackton Ojwang, na vile vile pia wako majaji wengine ambao waliponea kwenye jopo hili. Miongoni mwa wale waliopelekwa kwenye jopo hili ni pamoja na aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Baraza. Chitembwe anadaiwa kwamba kidogo amekuwa na matumizi mabaya ya mamlaka, vile vile pia misconduct, tabia ambazo hazieleweki, na tayari jopo limeundwa kuweza kumchunguza. Kwenye ukurasa wa 7 gazeti la The Star, siasa mtazamaji, no one can steal my votes, not even deep state. Ruto asema kwamba Hakuna mtu ana uwezo wa kuiba kura zake, hata ile deep state, akisema kwamba kulikuwa na by elections nyingi sana ambazo walizifanya na zote waliweza kushinda na wale wakubwa. Nikiangalia gazeti la Daily Nation, mtazamaji, ukurasa wa pili ni kwamba maafisa wa polisi sasa wamerudi tena kwa mbunge maalum ambaye anawakilisha jamii ya walemavu David Ole Sankok kwa mahojiano zaidi kufuatia kifo cha mwanawe ambaye alijitoa uhai kutokana na nini? Bunduki ya babake. Vile vile pia mtazamaji, taarifa nyingine ambayo imeweza kuangaziwa katika gazeti hili la Nation ukurasa wa 6 ni kwamba sasa sekta ya kilimo humu nchini, msikilizaji, imekuwa kulingana na gazeti hili la The Star, watu waendelee kufanya kilimo zaidi. Na vile vile pia mwisho kabisa nikimalizia gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa kwanza, mtazamaji, naona picha ya Peter Kenneth na Sabina Chege, na ni kwamba sasa mtazamaji, chama cha Jubilee kimeweza kutoa majina ya watu wawili, Peter Kenneth na Sabina Chege. Wafanye nini msikilizaji, mtazamaji? Hawa wapiganie ile nafasi ya running mate katika Azimio. Kumbuka wana hadi tarehe 16 na kuna jopo ambalo limeundwa kuweza kufanya hivi. Tayari Kalonzo Musyoka anasema hana cha interview. Kwako Kamche.
Tukisalia hapo hapo kwa kwamba Kalonzo amesema hana interview yeye, ampata uungwaji mkono na KANU. KANU yeye hiyo tayari imeshajitokeza kusema kwamba inamuunga mkono Kalonzo Musyoka kuwa mwaniaji mwenza wake Raila Odinga. Tukisalia kwenye siasa, Mwamkondo, kumbuka huu ni wakati wa kampeni. Kidogo tu kabla tuende mapumziko mafupi ni kwamba gazeti hili linasema reprieve for politicians with deep pockets as funding cap dismissed. Kumbuka kuna wakati mmoja IEBC ilikuwa imependekeza kwamba wanasiasa kuwekwa kiwango cha fedha ambazo wanasiasa watakuwa wanaweza kutumia katika kampeni zao, na kumekuwa na vuta ni kuvute mahakamani, bungeni, huku na huku, lakini mwisho wa kwisha Judge Anthony Mrima inasemekana kwamba amepuzilia mbali kuwekwa kwa sheria hiyo kwamba wanasiasa wawe na kiwango maalum kilichowekwa chao kwao kufanya kampeni. Ni baadhi tu ya yaliyomo kwenye magazeti ya leo mtazamaji, lakini tupate mapumziko mafupi. Ama Mwamkondo, na la kuongezea upande wako?
Sina la kuongezea, ni ile tu yale masuala ya jana Kamche ambayo niliweza kusoma pia kwenye magazeti ni kwamba nyinyi ambao mwalatambi zaitwa nodules ama zaitwa nini? Sijui indos sijui nini. Inasemekana kwamba ziko na aflatoxin na ziko na pesticides residues. Nyinyi wanawake mimi sili.
Hey, kila kitu wanawake, kila kitu wanawake. Wewe ulikuwa na siku moja ukijichemshia nini wewe?
Nini?
Noodles tambi.
Tusubutu labda pancake zile zako.
Yote 9 10 ni kwamba Mwamkondo amesema wanawake wawache kula noodles.
Bas.